Ya, kuna stori zimeendelea kusambaa mitandaoni kuhusu kuvunjika kwa mapenzi ya Harmonize na POSHQUEEN, ikisemekana Harmonize amerudiana na aliyewahi kuwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni KAJALA Masanja. Rumors za kuvunjika kwa mapenzi ya Harmonize na POSHQUEEN zimekuwa nyingi sana huku mitandaoni, huku wengi wao wakimhusisha KAJALA. So Harmonize ameweza kuandika ujumbe uliosomeka hivi katika Insta story yake kuhusu kuvunjika kwa mahusiano yake. Ujumbe uliosomeka hivi: naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu, trust me I'm not proud on God. Kisha akaweka emoji akiwa amejipiga plasta mdomoni. Siwezi kukificha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachangizwa na kuhofia kauli yoyote ikaibuka mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana, hatuko pamoja for good. Kisha akaweka emoji ya kushukuru. Ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokea limepangwa na Mungu. Kama sio waumini sana, basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe kimahusiano na yeyote kwa sasa. I need time to take care of me, kujifunza zaidi, nijue wapi nakosea, nini niongeze. Kisha akaweka emoji ya kushukuru. One more week kuelekea Tanzania Music Award. Mwaka jana tumetisha sana, tuna staili kila kombe, hakikisha mnaipigia kula Single Again. So katika caption hiyo ambayo ameweka Harmonize kwenye Insta story yake, Back Music ilikuwa ni ngoma yake ya Single Again. Hapa akimaanisha nini? Akimaanisha now amebaki kuwa single again kama alivyoimba kwenye ngoma yake. So baada ya Harmonize kuandika hayo, na kama utakuwa umepata nafasi ya kuwa karibu na sisi katika YouTube chaneli yetu, kuna moja ya story nilikusogezea kwa alichokisema Soudy Brown, mkubwa wa Mbeya Tanzania, kuhusu kurudiana kwa KAJALA na Harmonize. Alichokisema Soudy Brown nilikuwekea hapa katika chaneli yetu hii ya Umenyaga TV. Baada ya Harmonize kuandika hayo kwenye Insta story yake, aliibuka POSHQUEEN kwenye moja ya interview akidai yeye na Harmonize wameachana kwa uzuri tu, tena pasipo na maugomvi yoyote. Ila mliopata nafasi ya kutembelea YouTube channel yetu, kama mlisikiliza, Sudi yeye alidai Harmonize amerudi kwa KAJALA. Utakumbuka ni mara ya pili sasa Harmonize anarudi kwa KAJALA. Mara ya kwanza waliachana, ila Harmonize akaomba msamaha kwa KAJALA akarudiana naye, wakaachana tena. So raundi hii Harmonize nasikia yupo kwenye taratibu za kumrudisha tena KAJALA ili warudi katika mapenzi. So kwa mujibu wa stori ya Soudy Brown, alidai Harmonize amekuwa ni mtu wa kutuma zawadi mbalimbali kwa KAJALA, pesa na vitu vingine vingine vya kumfanya KAJALA akarudi tena kwake. So wakati wameachana Harmonize na KAJALA kwa mara ya pili, kuna moja ya interview tuliwahi iona alikuwa ameifanya KAJALA. So KAJALA katika mahojiano na mwandishi mmoja wa habari alidai moja ya kosa kubwa analolijutia ni kurudiana kimapenzi na Harmonize kwa mara ya kwanza walipokosana. So kwa hapa labda utuambie upi mtazamo wako kuhusiana na KAJALA, kuna uwezekano wa yeye akarudiana na Harmonize wakati aliwahi hapa katika vyombo vya habari kwa mara ya pili aweze kurudiana na Harmonize? Upi mtazamo wako katika hili? So utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.